Mechi ya Dodoma Jiji na Simba, beki kafuata mpira kaukosa mpira kamkatua Shabalala, ni penalty halali.
Mbona za nyuma muone kama nyinyi
Za nyuma zipi? Nikumbushe wewe unaosema.
Na Azam kule Magoli offside Zanzibar.
Na Azam ipi? Offside ya Zanzibar iko wapi? Hayo maneno yenu. Nisikize kitu nikwambie mwandishi. Nyinyi tatizo waandishi mnakuwa mnapublisha mambo. Sheria za mpira 17. Offside iko wapi ya Zanzibar imechezeshwa? Juzi tumeona dakika 5 washacheza faulu 3 za penalty zote. Ulaya kuna mechi nimeona penalty 4 refa kafunika zote. Kwa nini marefa wetu hawajifundishi? Watu wanatia hela kwenye mipira jamani. Watu wanatoa mamilioni ya hela. Tumemsikia Gharibu GSM katoa hela. Tumemwona Mo anatoa hela. Tunamwona Mzee Bakhresa anatoa hela. Watu sasa hivi viwanja vinazidi kuongezeka, vilabu vinatengeneza. JKT Ruvu JKT tumeona wametengeneza uwanja Azam. Leo tuko KMC kwa sababu mpira watu wanaupenda. Ifikie wakati marefa wetu lazima watambue michango ya wale watu ambao wanaotoa pesa, wasije kuturudisha nyuma tena. Kwa alichokifanya Kayoko, wallahi wa billahi Mwenyezi Mungu atamlani. Tena yule laanatullahi sehemu yote atakapotembea, Mwenyezi Mungu ampe gharika yoyote yule kiumbe.
Kama ya Kayoko.
Nazungumza kweli kwa sababu yule mtoto kaua watu wawili kwenye Simba. Sasa wewe asife nani? Mimi nasema hivi, alichokifanya Mwenyezi Mungu amtie gharika yeye na familia yake.
Wewe Shabani wewe.
Shabani, mbona kama umefika mbali Shabani?
Nazungumza ukweli, tumepoteza watu wetu wawili. Kuna mzee wangu mmoja Yombo, kuna mtu mwingine kafia Mwanza. Wale wamekufa. Kayoko kafa.
Yupo hai.
Yuko single kwake anasaga gomba. Sikiza nikwambie kitu. Kaua watu na sisi ndio tunamuombea. Mimi binafsi kila ninapoamka alfajiri namswalia swala ya kumwombea Mwenyezi Mungu amtie khalika.
Hiyo sunna.
Na namfungia na Mwenyezi Mungu amtie khalika.
Shabani kwa
Sisi hatukatai kufungwa Simba, hata tufungwe mara 100, lakini fair play iwepo. Sisi Simba ni klabu ya mpira. Ndio maana mpaka leo klabu ya mpira tuko nafasi ya 7 katika ukanda wa Afrika. Vilabu vyote vinapiga kelele sawa sawa na wale wanaonyonya mavi na lile tipa. Sisi ndo tunabeba nafasi ya 7 katika ukanda wa CECAFA. Sisi ndo tumebeba CECAFA mgongoni. Nitajie timu nyingine katika ukanda wa CECAFA ambayo iko nafasi ya juu zaidi yetu. Sisi ndo baba wa CECAFA. Sasa waamuzi hawa Tanzania kwa mipango yao lazima wajirekebishe. Hatukubaliani nao. Leo tumepata matokeo, tumeona baadhi ya makosa. Wajirekebishe, matatizo ya kibinadamu hatuyataki. Mbona Ulaya matatizo ya kibinadamu hakuna?
Yako bongo tu.
Wanatuletea bongo tu.
Unawaambia nini sasa shirikisho la mpira nchini kwetu?
Wana chama chao wakae chini waweze kufundishana. Watu wanatia hela kwenye mpira. Leo watu tumeacha majukumu. Nimekuja hapa saa 7:30 mpaka sasa hivi saa 1 kasoro. Nimeharibu si chini ya masaa 5. Ningezunguka huko ningepata riski ya kula na familia yangu. Nimefuata nini? Mpira. Kwa hiyo waamuzi watambue kwamba na sisi tuna mchango, na sisi na ndio tunayechambua mpira. Sasa ifikie kipindi na wao watetete sheria 17. Hataki kupendelewa.